Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahaba ni uwe miongoni mwa neema kubwa kubwa mno ambazo amezineemesha Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni upendo na kuoneana huruma, ambao Allah ameviweka vitu hivi katika moyo wa mke na mume. Hii ni neema kubwa sana. Hakuna anayeweza kuweka upendo katika moyo wa mume wala moyo wa mke ila Allah. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Ndio maana mimi nawashauri sana kina baba na kina mama. Tunasema sana kina mama wanawawekea wanaume limbwata, wanawake wanaume nao pia wanawekea wanawake limbwata. Sasa mimi ninachowashauri, anayeweka upendo wa kweli ni Allah. Upendo wa limbwata una muda tena unaweza ukamuumiza mwenzio. Mtu aweza akawa chizi. Sasa mtu kama amshughulikii mama yake kwa ajili yako wewe, hawashughulikii ndugu zake kwa ajili yako, kila kitu wewe tu, huwa atakuwa na akili kweli? Wewe mwenyewe sana na mume wangu, lakini hamjui baba yake, hamjui mama yake, hamjui ndugu yake, ni mume wa vipi huyo? Si mwehu huyo? Lakini mahaba ya kweli ni yale ambayo unamwomba Allah aweke upendo katika moyo wa mumeo au moyo wa mkeo. Haya ndiyo mahaba. Kwa hiyo katika vitu au katika neema ambazo ni kubwa mno alizowaneemesha Mwenyezi Mungu waja wake ni huku kuweka upendo katika nyoyo zao, moyo wa mume na moyo wa mke. Na hii ndiyo asli, hii ndiyo asli kati ya mume na mke, kuwa kwamba kila mmoja ni tulizo kwa mwenzake, ni utulivu kwa mwenzake, ni stara kwa mwenzake, ni vazi kwa mwenzake, alafu ni hidhnan. Naam, tumesema ni asli kwa mume na mke kuwa kila mmoja ni tulizo la mwenzake, ni stara kwa mwenzake, ni vazi la mwenzake. Alafu nikasema hidhnan dafian. Si tafsiri hii nitaitafsiri kwa vitendo. Maana ya neno hili sijui nitoe mfano vipi hapa ndio itakolea. Shekhe, basi watanielewa tu. Pale mume na mke wanapokumbatiana, basi wengine washapeleka huko, sio huko, ni kukumbatiana. Na kukumbatiana kwenyewe ninakokusudia ni haya maeneo haya ya kifua haya, watu wameshikana namna hii. Mke anaweza akaweka kichwa kwenye kifua cha mwenzake akawa amekiweka amuimbia mume, subhal khairi mpenzi, waonaje hali yako, amejibwaga namna hii. Na mume naye hivyo hivyo, yani hidhnan dafian. Hapa hata kama kuna baridi, watu hawana shuka, lakini walivyoshikana hivi, kila mmoja asikia joto, hataki kumwachia mwenziwe. Ndivyo sivyo? Mbona msemi na twajua hivyo ha? Damadina, nasema ukweli nadanganya? Kweli upendo na watu mpaka wakishikana hivyo ni yale mahaba yaliyokuwepo. Kama hapana upendo, mwenzio humpendi, wamchukia, utapeleka kichwa chako kwenye nani lake? Si utamsukuma kwa, hebu ondoka bwana, babaishe. Upendo haupo. Kwa hiyo tunazungumzia upendo, mtanielewa vizuri huko mbele, sizungumzi sana lakini mtanielewa. Naam, na ndiyo maana Allah akasema hivi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Neema Allah ameweka upendo kati ya mume na mke, na upendo huu tuliozungumza sasa hivi kwenye hii aya ni dakhila zawaj. Watu wakishaoana tu Mungu anaweka upendo pale wa dhati kabisa. I love you, I love you too.
Na huu upendo kwa nini Allah ameuweka? Ameweka huu upendo Allah ili kupendana kudumu, mazoea yadumu, umoja udumu, na ule msingi wa familia upate nguvu. Ndoa bila ya upendo haiwezi kustawi, haiwezi kuendelea. Watu watatukanana, watu watapigana, watakosana miko, watakosana kumwagiana maji ya moto na uji, kwa sababu upendo haupo. Upendo katika ndoa ni kitu chenye thamani kubwa sana. Kaannaha aljadhibia, kwa wale watu waliosoma mambo ya anga huko, sijui ndio geography, sijui ndio biology, sijui nini inaitwaje, hivyo vitu ambavyo kuna sayari huko, kuna manyota, kuna nini kule juu, kuna kitu aljadhibia, mvutano ambao unafanya dunia, sijui sayari gani, Mars, Jupiter na nini, visigongane wala nini. Kuna kitu, kuna mvutano ambao Allah ameuweka pale. Vitu hivi havigongani wala havianguki, visije vikaungua na nini. Ndio mfano wake, ndio mfano wa mapenzi, huu upendo na kuoneana huruma alioweka Allah kati ya mume na mke, ili wasigombane, wasivurugane, watu wawe wameshikana namna hii. Lakini ukikosekana upendo tu, hakuna maihani, itakuwa ni mai matatizo, mai mshenzi, mai nini, kwa sababu upendo haupo. Kwa hiyo upendo ni kitu cha kujali sana katika maisha ya ndoa, na upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Ndoa haiwezi kuendelea bila kuwa na upendo, haitofika mbali. Kwa hiyo kwa muhtasari, tafuta vitu ambavyo ni sababu ya kutia upendo, mwenzio akupende na yeye nawe umpende, maisha yaendelee. Lakini kila siku umekaa ni hivi hivi tu, atakupendwa wewe tu, kuwafanyia mambo mazuri wewe tu, wewe hufanyi, mwenzako atachoka, mambo ataishia njiani. Ndio utakumbuka kusema kwa watu, mume wangu siku hizi hanipendi, mke wangu siku hizi hanipendi. Wewe wamfanyia nini? Mambo ni huku na huku. Ukiambiwa mwana wewe mwa, ukilishwa na wewe lisha, kikatwa kucha na wewe kata kucha. Ndio mambo yanafika, tutafika namna hii, ndio upendo unapatikana. Wala upendo hautaki pesa, ni vijambo tu. Naam. Sasa basi, wabiduni alhubbi, hapa sasa panogile, bila upendo shekhe wangu, bila upendo shosti, nyumbani hakuna upendo. Huyu bwana anasema yusbihu zawjani fi ghurfataini munfasilataini, ikiwa nyumbani hakuna upendo, mume na mke watakuwa kwenye chumba, kwenye vyumba viwili tofauti. Wako kwenye chumba kimoja, lakini watakuwa kwenye vyumba viwili tofauti. Sijui mnanielewa? Watu kama hawapendani wako kwenye chumba kimoja, lakini wako kwenye vyumba viwili tofauti, kwa sababu kila mmoja hapa wala hayuko na mwenzio. Maana upendo ukweli ni upendo wa moyo, upendo wa roho. Ikiwa watu hawapendani, chumba ni kimoja, lakini kila mmoja yuko kwake. Watatalasha almashair, hisia zile zina paralyze, hisia zile za upendo zina paralyze. Ikiwa upendo hakuna, na zile hisia pia za paralyze, mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Allati tunami alwudda wasakinata walistiqrar, hisia ambazo ndio zinazostawisha nini? Upendo, kutulia kwa nyumba na utulivu wa nyumba. Upendo ni kitu muhimu sana katika maisha ya ndoa.